Mtazamaji wa KTV TZ Online, ni katika maeneo ya Mwanakwerekwe Roundabout, eneo ambalo kikawaida huwa na msongamano wa watu na magari yaliyosheheni mchanga. Lakini leo hii kundi la wanajamii hawa ambao shughuli yao kubwa ni kubeba na kuuza mchanga limegeuka kuwa maskani tu ya kupiga soga. Hamna liwalo, vijana husema hivyo. Hali hii inakuja kufuatia kile kinachodaiwa kuwa ni agizo la kutofanya biashara ya mchanga kwa kipindi kisichojulikana kutokana na kufungwa kwa shimo la kuchota rasilimali hiyo iliyo muhimu katika ujenzi. Mjasiriamali mmoja muuza chakula alikuwa wa kwanza kuizungumzia kazi hii inavyomrudisha nyuma kimaendeleo.
Hichi kitendo cha kutokuwepo mchanga eneo hili sisi kinatuathiri sana wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu moja, kutokuwepo kwa mchanga hapa ni kwamba hakuna pesa, kwa sababu gari zimelala. Ukisema labda gari itatoka ikachukua kifusi hakuna, useme gari inaenda kuchukua mchanga kwa ajili ya ujenzi hakuna. Na maana afadhali serikali ingetoa tangazo kwamba kuanzia siku fulani kutakuwa hakuna mchanga, kwa sababu hata hawa wenzetu ambao ndio wauzaji wa mchanga wameathirika sana, kutokana wao hawana chochote walichokiweka akiba, kwamba kesho hakuna kazi, kesho kutwa hakuna kazi, hakuna. Ina maana ile imekuja kama vile mtu alozaa mtoto akafa. Kwa serikali mimi naomba kabla ya kutoa tangazo kwamba full hakuna kufanya kitu fulani, wawape muda. Ile muda mtu atajua kwamba mimi nyumbani nitapanga vipi, nyumbani nitaamka vipi. Lakini sasa hivi tizama kama kwenye mabanda kule watu wamelala tu, hakuna kinachoendelea. Kwenye vyakula ndo kabisa, sio mimi peke yangu, kwenye mabanda kule vyakula vipo, hakuna mtu. Tumekaa tu tunaangaliana.
Barua kutoka Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi kuenda kwa katibu wa Jumuiya ya Magari ya Mawe na Mchanga Mwanakwerekwe JMMMK ilibeba kichwa cha habari kilichosomeka hivi na nukuu: kuhusu kupiga marufuku kumwaga stroke kurundika mchanga eneo la Mwanakwerekwe, mwisho wa kunukuu. Barua hii imekuja ikiwa tamko la kufungwa kwa shimo la kuchimba mchanga na katazo la kuchimba kabisa mchanga likiwa lilishatolewa. Umepokewaje ujumbe huo katika maagizo tofauti yaliyowalenga wanajumuiya hawa wa JMMK? Nimezungumza na katibu wa jumuiya na wauzaji wa mchanga hapa Mwanakwerekwe.
Wametoa tu kwamba uzuiaji wa shimo kwa hivi sasa hivi, ina maana hakuna ruksa hiyo mpaka watoe tangazo jingine. Ndio taarifa iliyokuja. Sisi kama jumuiya hapa huwa ndo magari mafikio ya mauzo, na hapa huwa tunaweka baadhi ya mchanga chini kwa ajili ya mauzo. Tulichofanya sisi ni kuomba serikali ule mchanga uliobakia hapa chini na uliokuwemo ndani ya magari tupate ruksa ya kumaliza. Baada ya kumaliza, tumetii serikali kwamba tunasubiria sasa hivi mpaka tena itakapotoka ruksa ya shimo jingine.
Watu wote wamelala hapa, hawana la kufanya, hawajui wafanye nini. Watu hawa na familia nyumbani, wote wanategemea hapa. Kuwa mchanga hakuna, tunajua kuwa mchanga hakuna, upungufu, maana kwa kusema kwa hakuna upo, maana ndio tulikuwa tunachukua. Sasa kufungwa kwa ghafla kwa mchanga kumetuathiri na athari yake ni kubwa sana. Ukitizama magari yalokaa hapa ni mengi. Haya magari kila siku yanatumia pesa, na kutumia pesa yenyewe, kwa sababu leo gari unailipia kwa mwaka, ndani ya mwaka ukimisi kufanya kazi siku moja, basi kwa gari ni kosa.
Tuna familia ambayo inanitegemea, wazee, mke, watoto. Tunategemea pia kupitia hapa ambapo ndo tunapokuja kupata riski. Ila kutokea swala tu la kuzungumzwa kufungiwa shimo la mchanga, na pia tukiwa hatujapata taarifa kwamba litafunguliwa lini hili shimo, kiukweli hili swala limetuathiri kinamna moja ama namna nyingine. Na nikizungumza mimi kama mimi tu itakuwa haijatosheleza, yani nimebeba watu wote ama wafanyakazi wote ambao wanahusika na sekta hii. Maana ukiachilia sisi tulikuwepo hapa Kwerekwe, kuna wafanyakazi wenzetu pia wapo Shimoni, Machimbo, kwa ambapo pia wanahusika na sekta hii, nao pia wana familia kama ambao nilokuwa nayo mimi. Kwa hiyo kiukweli kabisa hili swala limetuathiri tena sana, si kidogo.
Uchimbaji wa mchanga kiholela visiwani humu umekuwa ukipigiwa kelele kama moja kati ya mambo yanayoathiri mazingira licha ya ongezeko la uhitaji wa bidhaa hii iliyo muhimu kwa ajili ya ujenzi. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.